Ya kubwa kabisa ni kwamba Azam Football Club tunajiandaa na mechi yetu inayofuata baada ya kumaliza mchezo wa mwisho dhidi ya timu ya KMC, mchezo wa away na kwenda sare ya kufunga mabao 2-2. Mchezo unaofuata tunacheza mnamo tarehe 29 ya mwezi huu na utakuwa ni mchezo wa away tena kati ya Azam na wenzetu wa Mtibwa Sugar. Kama mnafahamu kwamba Mtibwa sasa hivi wako kwenye harakati za mashindano ya kimataifa, lakini mechi hii ni mechi ya tarehe 29. Kwa hiyo tunatarajia wachezaji wa Azam wataingia kambini mnamo tarehe Jumatatu kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa Mtibwa. Ni mchezo mgumu of course, kila mtu anafahamu kwamba Mtibwa ni timu nzuri na ubora wake ndio umeifanya msimu huu kuweza kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunawaheshimu, lakini tunaanza mazoezi hayo mapema kabisa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo ambao tutaucheza Manungu Turiani. Tuna bahati ya kufanya mara nyingi kupata ushindi katika uwanja wa Manungu Turiani, lakini kama unafahamu kwamba mchezo wa mpira unabadilika, kwa hiyo lazima uwe na mbinu mbadala siku hadi siku kuhakikisha kwamba mechi unazocheza unajipanga vizuri na unaweza kufanya vizuri. Lakini jingine ni kwamba mchezaji Obrey Chirwa baada ya kupatikana ITC yake kutoka Cairo, Misri, sisi kama Azam Football Club tulikuwa tunahangaika vile vile swala zima la kumtafutia vibali vya kuweza kucheza kwa hapa nchini. Kwa hiyo afisa wetu wa anashughulikia vibali vya kimataifa vya wachezaji wetu Chuma Suleiman Twarib, yeye amehangaika na swala la Chirwa la kuweza kumfanya afanye kazi nchini Tanzania limekamilika baada ya vibali vyake kutoka Wizara ya Kazi kuwa tayari. Kwa hiyo Chirwa sasa anachosubiri ni raundi ya pili tu aweze kuhakikisha kwamba anachezea Azam Football Club, na ni matumaini yetu kwamba kuja kwake maana yake ataongeza nguvu zaidi katika swala zima la ushambuliaji. Kila mtu ameona uwezo wa mchezaji Donald Ngoma tangu ameingia Azam Football Club, performance yake, kazi anayofanya uwanjani, kila mtu anaikubali. Hakuna mechi ambayo Ngoma atacheza atakosa goli uwanjani. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani Ngoma uwezo wake ni mkubwa, na sisi kama Azam Football Club we are proud kwa kipaji chake, na tunasema kwamba tutaendelea kuwa naye kutokana na uwezo ambao anaonyesha. Kwa hiyo kuja kwa Chirwa na vile vile mtu ambaye alikuwa anacheza naye kwenye klabu yake iliyopita ya zamani ya Yanga kutazidisha combination ya pale mbele na timu yetu kuzidi kuimarika. Mmemuona Coutinho jinsi gani anavyocheza, Daniel Yanga na wachezaji wengine wote ambao tunao kwenye safu ya ushambuliaji, Yahya Zayd. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kuja kwake Chirwa kutazidi kuimarisha safu yetu ya ushambuliaji, na vibali vyake tayari vimeshakamilika vya kuweza kumruhusu kucheza soka hapa nchini kutoka serikali ya hapa nchini Tanzania. Lakini vile vile tuna mashindano ya Mapinduzi Cup. Azam Football Club ni bingwa mtetezi wa mashindano haya na tumeshachukua kombe hili mara mbili mfululizo. Kwa hiyo msimu huu kama tutachukua tena, maanake itakuwa la kwetu, alirudi tena. Lakini kwa safari hii tunarudisha, linaendelea tena kugombaniwa na sisi ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo tumeconfirm kwa waandaaji wa kamati ya Kombe la Mapinduzi kwamba Azam tutashiriki kama tulivyoshiriki katika mashindano haya huko nyuma mara zote ambapo tangu tumeanza kushiriki. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tunaheshimu mashindano ya Mapinduzi Cup kwamba ni mashindano ya kihistoria na ni mashindano ambayo yana mlengo wa kisiasa. Kwanza wenzetu walipambana kumtoa yule ambaye alikuwepo na baadaye Zanzibar ikapata uhuru. Kwa hiyo ni mashindano makubwa na yana sura ya kitaifa kati ya bara na visiwani. Kwa hiyo kuchukua kwetu mara mbili maana yake tunaonyesha jinsi gani tuna commitment katika mashindano haya. Kwa hiyo hatujaivunja commitment yetu, tutaendelea nayo na tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba msimu huu tunagombea na kurejesha tena kombe kwa mara nyingine tena ili liendelee kuwa mikononi mwetu, mikononi mwa Azam Football Club. Mchezaji Abdallah Kheri ameendelea kuwepo Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu yake, kama tulivyosema hapo awali kwamba Abdallah Kheri amepata tatizo kwenye goti na tulimpeleka huko kwanza kwenda kufanyiwa check up, lakini vile vile wao wenyewe wataalamu wataangalia jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutakapopata ripoti kamili kutoka daktari kwamba kitu gani kinaendelea, basi tutakwambieni. Lakini so far Abdallah Kheri ni mchezaji wa Azam Football Club, lakini vile vile ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Sisi kama Azam Football Club tunamwomba kila heri aweze kutibiwa na kuweza kurejea haraka uwanjani Kuja kuendelea shughuli zake za mpira ndani ya Azam Football Club. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.